Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante. Naam, mambo vipi na uhali gani mwanafamilia wa Drama TZ? Bwana, leo tuko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekisema huyu hapa si mwingine bali ni ABikubanga. So ABikubanga bwana amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiweka sawa vitu vingi sana ambavyo vinaendelea mitandaoni, akiwa ni mmoja kati ya masupporters wa Harmonize Konde Boy, na pia vile vile amekuwa sio tu anamsupport, lakini wakati mwingine pia akiona kwamba Harmonize anafanya vitu ambavyo sio sawa. ABikubanga amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wanajitokeza mstari wa mbele kumweka sawa, na ni moja kati ya vitu ambavyo watu wengi sana wamevutiwa sana na jamaa the way anavyofanya vitu vyake. So ABikubanga bwana, this time around amezungumzia suala zima la tukio ambalo amelifanya Diamond Platinumz kule Mwanza. Tumeona kwamba Diamond bwana ameenda Mwanza kule na ilikuwa ni siku ya mechi ya Yanga na Simba pale uwanja wa pale Mwanza CCM Kirumba, na Diamond Platinumz alipofika pale bwana ni kwamba akaamua kufanya kazi kulikuwa kuna show by the way ambayo ilikwenda sawa tu, alifanya show pale, na moja kati ya matukio ambayo alitrend zaidi ni uwepo wa Zuchu pale stejini, Mbosso pamoja na Baba Levo, lakini pia vile vile tumemwona Diamond Platinumz akiwa anaipromote pia kampuni ya Wasafi Bet kule Mwanza. Lakini moja kati ya vitu ambavyo vilitrend zaidi kwa ajili ya kuboost tukio hilo ni swala zima la uwepo wa MWIJAKU pamoja na HBABA, kitu ambacho watu wengi sana kiukweli wamekizungumzia wakidai kwamba bwana MWIJAKU kweli ameonyesha kabisa kwamba dhahiri shahiri ni mtu ambaye tunaweza tukasema kwamba ni ndumi la kuwili, yani yeye ni kwamba anafanya kazi na wasanii wote maarufu hapa Tanzania, ukiachana na Diamond Platinumz, Alikiba pia na pia vile vile Harmonize Konde Boy. So hiyo imekuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vimeonyesha kabisa kwamba MWIJAKU kweli anachojali yeye ni maslahi yake na si kingine. So watu wengi sana wamezungumza kuhusiana na hiyo issue. Pia ABikubanga naye pia amezungumzia hiyo issue ya MWIJAKU, lakini amempa tahadhari Harmonize kwamba awe makini sana na MWIJAKU na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia vile vile at the same time ni kwamba pia vile vile at the same time ni kwamba ABikubanga pia amezungumzia swala zima la Diamond Platinumz. Sasa hivi anadai kwamba ABikubanga amedai kwamba Diamond sasa hivi amekuwa yuko dhaifu sana kiasi kwamba hawezi kufanya kitu chake kikaenda bila kuwepo bila kuongezea boost ya uwepo wa machawa na vitu vingine kama hivyo. Kwa mfano hii show ya Mwanza ilikuwa ni show fulani hivi ya kawaida normal kabisa, lakini akaamua abebe machawa kama wote, akiwemo Baba Levo, Harmonize, Baba Levo amekuwepo pia HBABA baada ya kugombana na Harmonize, na pia vile vile MWIJAKU na yeye pia wote amewakusanya. Lengo tu ni kwa ajili ya kuboost show yake ya kule Mwanza, ambapo yeye mwenyewe ABikubanga amedai kwamba ni jambo dogo tu, lakini imembidi aforce na mpaka abebe machawa na vitu vingine kama hivyo, ili mradi tu jambo lake liende. Hilo inaonyesha kwamba ni kama udhaifu hivi kwa namna moja au nyingine kwa Diamond Platinumz. So hebu tumsikilize hapa ABikubanga, amezungumza mambo mengi sana kuanzia MWIJAKU, show ya Mwanza na vitu vingine kibao. Hebu tumsikilize hapa. Tupo na ABikubanga kwenye line hapa.
Eh bwana Konde DC bwana ni mtu wa kumwangalia na jicho la tatu bwana. Amini usiamini, wazungu wanasema believe or not.
Ya, hayo yalikuwa ni maneno ya ABikubanga kuhusiana na issue ya DC. Hapo anamzungumzia MWIJAKU. Kama tunavyofahamu kwamba MWIJAKU anajitambulisha kama DC wa Insta. So ABikubanga bwana amezungumzia swala hilo, amedai kwamba Harmonize inatakiwa amwangalie DC kwa jicho la tatu, yani MWIJAKU, kutokana na ushirikiano ambaye ameuonyesha kule kwa Diamond Platinumz katika show yake ya kule Mwanza na tukio la Wasafi Bet na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia vile vile akaja akazungumzia hiyo issue ya kwamba kitendo cha Diamond kubeba machawa wote kwa ajili ya kwenda kuboost show yake.
Oya wanangu, leo bana nataka niwatobolee siri bana. Unajua haya maisha haya ni kama kamchezo fulani hivi, kama unavyoona draft au pool table. Yaani unaweza kuona mtu ametoka Iringa na magunia yake ya viazi akaja nayo mpaka Buguruni pale akauza, lakini akichukua hela tu aenda kununua chips. Umeelewa? Kumbe kama kamchezo fulani hivi, yaani manake hapo ameuza viazi vibichi, ameenda kununua viazi vilivyokaangwa.
Yaani sawa sawa na mtu aliajiriwa anawafundisha watu namna ya kujiajiri. Ah bana, baadaye. Mimi nasemaje? Tuchukue majivu twende tukamwage baharini.
Naam, hayo pia ni maneno ya ABIKUBANGA kuhusiana na issue hiyo hiyo ambayo hilo ni kama fumbo fulani hivi kwa namna moja au nyingine kuhusiana na hiyo hiyo issue ambayo imetokea kati ya MWIJAKU na Harmonize. Lakini pia vile vile ni kwamba ABIKUBANGA bwana amegusia tena swala zima la show ya kule Mwanza ya Diamond Platinumz, na amezungumzia udhaifu ambao yeye ameuona. Tumsikilize hapa ABIKUBANGA, tuko naye kwenye line.
Mimi nasemaje? Tuchukue majivu twende tukamwage baharini. Pale mziki tena kushinehi, hakuna mziki pale au vibana. Sasa kama Mwanza tu hapo mpaka uende na machawa. Yaani unategemea machawa ndio ende akakutrendishe jamani. Mbona inatia huruma, inasikitisha. Alafu mtu anajiita msanii mkubwa kweli? Kwa hiyo ndio muonee huruma kaka yako wewe, mpe hata kolabo au vibana. Maana nimeangalia kile kimsafara chao ndugu yangu, hata pikipiki 8 hazifiki. Pikipiki sijui zipo 4 sijui. Yaani inaonekana hata bodaboda wenyewe tayari wameshaanza kumchoka. Na hiyo show yenyewe unavizia mpaka siku ya mechi. Yaani ndugu yangu, hali ni mbaya sana upande wa pili au vibana. Na kaka Hechi nilikuwa nategemea ndo atakuwa mwenyeji wenu bana. Naona mmempangusa. Haya bwana, baadaye.
Yeah, so hayo pia yalikuwa ni moja kati ya vitu au maoni ya ABIKUBANGA kuhusiana na swala hilo. So tucheki hapa baadhi ya comment ambazo zimejitokeza kuhusiana na swala hilo. Kuna mtu hapa amesema kwamba huyu hapa anakwenda kwa jina la Muli TZ_ amesema kwamba bwana, niongee tu jambo hivi, huyu ndio Diamond wa A Boy from Tandale au mwingine yani? Hii ni moja kati ya comment ambazo zimepewa highlight sana kutokana na vitu ambavyo vimejitokeza huko Mwanza na ukiconsider vitu ambavyo amevizungumza hapa ABIKUBANGA. So huyu jamaa amesema kwamba bwana, labda niongee jambo hivi, huyu ndio Diamond wa A Boy from Tandale au mwingine? Yani bora angeenda na Zuchu, maana ndio wenye jina lake hapa Tanzania. Hivi kwa mfano asingekuwa Zuchu ingekuwaje? Mimi naamini pesa hainunui furaha zaidi utafosi kufurahi, ila maumivu yako pale pale. Tatizo wasanii wa Bongo wanafiki sana tena sana. Mimi sioni tatizo la Konde, maana mtoto umleavyo ndio akuavyo. Bongo ndio nchi iliyojaa wanafiki sana. Leo unamlipa MWIJAKU pesa nyingi yani kuliko madansa wako kweli jamani, ila ikiisha show maumivu yako pale pale. Yani Diamond leo kawa wa kawaida sana. Alafu tatizo la Konde sijaliona, hakuna ambaye hataki mafanikio, labda uwe chizi, hayupo ambaye hataki kufanikiwa. Jiulize kwa mfano Harmonize angekuwa WCB hadi leo hivi angepata mafanikio kweli? Roho mbaya tuache. Kama unampenda Konde ibaki hivyo, au kama unampenda Diamond ibaki hivyo. Pia mimi naona shida ipo kwenye uongozi wa WCB ndio kubwa. Haya, Rayvanny leo yuko wapi? Yani tunatengeneza uongo uwe ukweli jamani, na ukubali kila jambo lina muda wake. Hivi Diamond angekuwa yupo sawa, wamepita wangapi pale WCB? Au Shetta yuko wapi? Au Ken yuko wapi leo? Bwana, hayo ndio maoni ya moja kati ya comment ambazo zimepewa highlight katika hii post ya ABIKUBANGA. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay na subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.